NCCK lina wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa janga la magonjwa yasiyo ya kuambukizana. Viongozi hao kutoka eneo la kusini mwa bonde wameiomba serikali kutangaza magonjwa yasiyoambukizwa kuwa dharura ya taifa, kwani ndio chanzo kikuu cha vifo kwa sasa. Akizungumza baada ya mashauriano hayo ya siku mbili, mwenyekiti wa NCCK kanda ya kusini mwa bonde la Ufa, Askofu Peter Muiruri, alikashifu ufadhili wa chini kutoka kwa serikali, akibainisha kuwa ni bilioni 8 pekee ndizo zilizotolewa kwa mkakati wa kitaifa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza mwaka wa 2022 2026 dhidi ya jumla ya bajeti ya bilioni 37.
We in this forum recognize the number of Kenyans suffering from non-communicable diseases is rising steadily, and if urgent action is not taken, we will soon have a crisis in families and health facilities. We especially noted that according to the National Strategic Plan, NCDC accounts to more than 39% of the total of the all deaths and 50% of all hospitalization in Kenya. Even more concerning to us is that the number of children diagnosed with diabetic, hypertension, obesity, cardiovascular diseases has risen sharply, meaning that the age is no longer the main driver of these diseases. We appeal to the government to speedily declare the non-communicable disease a national emergency to ensure adequate attention and action across the state to stop the pandemic from worsening. We therefore call for urgent measures by the media as well as the national and the county government to regulate the advertisement of unhealthy foods and instead provide incentive to marketers of healthy foods to make it cheaper for them to advertise.
Tunataka kuona kwamba kama kanisa mambo haya yametiliwa mkazo na kwamba ingefanywa jana, na kama hizi policies ambazo ziko, tunataka kuomba kama kanisa kwamba ziwe zinafuatiliwa na ziwe zinawekwa katika sisi kwetu katika maandishi.